Ni nafasi nyingine ambayo tunamshukuru Mungu ametuwezesha tumefika siku hii ya leo. Tumefika siku ya 9 leo ambayo inasema tuko na vipengele vya imani ambayo kinasema mbaraka wa Sabato. Mbaraka wa Sabato ni siku ya 9 leo tangu tulipoanza. Naamini ya kwamba tumebarikiwa sana kwa juma hili na tumekuja bila kukosa. Wangapi ni wageni kwa siku ya leo wamefika, ambao wacha tangu tulipoanza hawajafika? Asante, karibu sana. Naona mmoja. Na wewe utapokea huu mbaraka wa Sabato. Bila kupoteza muda, na tuombe. Baba wetu, Muumba wetu, tunakushukuru kwa yale ambayo umetutendea. Tumeona siku ya leo, tangu tulipoanza tumefika siku ya 9. Mungu, tunaomba utuonekanie na mibaraka yako iweze kumimina kwetu. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Tunataka kuangalia mbaraka wa Sabato katika fungo letu kuu ambao linakariri katika siku hii ya leo ni kitabu cha Isaya 59 fungo lake la 13 na la 14. Isaya 58 fungo la 13 na la 14. Msomaji,
Biblia inasema, kama ukiugeuza mguu wako usiharibu,
nasema kama ukigeuza mguu wako ukiharibu siku ya Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
ufanye anasa saa siku ya Sabato,
ukiita Sabato siku ya furaha
ukiita hiyo siku ni siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza
yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
kwa kutofanya njia zako mwenyewe,
wala kuyafuata yakupendezayo,
wala usifuate yale ambayo yakupendezao siku ya Bwana,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kujichanganya kusema maneno yako mwenyewe.
14 inasema,
14,
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana,
nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
kwa Mungu atakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
nitakulisha urithi wa Yakobo
atakulisha urithi wa Yakobo baba yako,
baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hayo ndio tunastahili kuangalia. Swali ambalo linakuja katika maisha yetu. Je, Mungu ana siku yake mwenyewe? Mungu ana siku yake mwenyewe? Kitabu cha Ufunuo 1:10. Ndiyo, Bwana Mungu ana siku yake. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Inasema yeye, inasemaje msomaji?
Inasema, nilikuwa katika roho siku ya Bwana,
Inasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana,
nikasikia sauti kuu nyuma yangu
nikasikia sauti kuu nyuma yangu
kama sauti ya baragumu.
kama sauti baragumu.
Ya baragumu.
Sasa tunaona ya kwamba Mungu yeye hako na siku yake. Mungu hako na siku yake. Siku hiyo ya Bwana ni ipi? Je, kama Mungu tumepata kuna siku yake. Nilikuwa katika roho nikasikia siku ya Bwana. Je, siku hiyo ya Bwana ni ipi? Katika kitabu cha Kutoka 16:23.
Kutoka 16:20.
23.
23 Biblia inasema
Ehe, nasema
akawaambia,
akawaambia,
ndilo neno alilonena Bwana,
ndilo neno alilonena Bwana,
kesho ni starehe takatifu,
kesho ni starehe takatifu,
Sabato takatifu kwa Bwana.
Sabato takatifu kwa Bwana.
Okeni mtakachooka
Okeni kilicho mtakachooka.
na kutokosa mtakayotokosa,
Sasa Musa aliletewa ujumbe na Bwana aweze kuambia wana wa Israeli waweze kuokota kile ambacho walikuwa wanaoka siku hiyo, ili waweze kuweka. Siku ambayo ilikuwa inafuata ni siku ya Sabato, ni siku ya Bwana. Walikuwa wanapata chakula kutoka mbinguni, chakula inakuwa inanyesha kutoka mbinguni. Walikuwa wanaambiwa waende waokote hiyo chakula ambayo itaweza kuwasaidia siku ya Bwana, kwa sababu siku ambayo ilikuwa inafuata waliambiwa ya kwamba hawatapata. Endelea msomaji.
na hicho kitakachowasaidia jiwekeni kiwalinde hata asubuhi.
Mjiwekeni mpaka siku ya asubuhi.
24 inasema, basi wakakiweka hata asubuhi,
Basi mtakapoenda mpaka asubuhi,
kama Musa alivyowaagiza, na hicho hakikutoa uvundo wala kuingia magugu.
yes, wakati walienda siku hiyo kesho yake, kwa sababu kuongoza watu ni kazi ngumu sana, inahitaji moyo. Walikuwa wanaambiwa ya kwamba waokote kila ambacho, waoke kila ambacho kitaweza kuwasaidia, lakini siku hiyo ya Bwana wengine walikuwa na vichwa vigumu, wakaenda kuokota siku ya Sabato, lakini hawakupata. Kutoka 20 fungu la 8. Kutoka 20 fungu la 8
Kutoka 20 fungu la 8 Biblia inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
inasema, kumbuka siku ya Sabato uitakase.
siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Kazi siku hiyo ambayo ni siku ya Sabato, usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwana wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wala wanyama wako wa kufuga wala mgeni akukutembelea siku hiyo, aabudu siku hiyo.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya kazi.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba,
na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato
akaibariki siku hiyo, ikawa ni siku ambayo ni ya Sabato ya kupumzika, akaitakasa.
akaitakasa.
Hiyo ni amri ya nne ambayo inasema ya kwamba Mungu aibariki siku ya Sabato na akaitakasa. Tunaona ya kwamba hiyo ni njia moja ambayo mwanadamu amepatiwa siku za kufanya kazi. Siku sita zote ni safi, siku moja ni ya Bwana. Lakini mara nyingi tunasema ya kwamba hata hiyo siku sita hazitoshi, wacha tuchukue na hii tuchanganye, ndio tuweze kuwa matajiri wa kupindukia. Tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe alifanya kazi mpaka akapumzika siku ya saba. Kutoka hiyo 31 fungu la 17.
Kutoka 31 fungu la Biblia inasema katika 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa
Fungu la 17 inasema, ni ishara kati yangu na mwanadamu.
milele,
Ilikuwa ni agano, ni mapatano ya mwanadamu na Mungu.
Siku hiyo aweze kuabudu na kustarehe, asifanye kazi yoyote.
Kwani siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
akastarehe siku ya saba na akapumzika. Kama Bwana mwenyewe alipumzika, je, wewe ni nani ambaye unafanya kazi mpaka siku ya Bwana? Wewe ni nani? Mungu mwenyewe ambaye alikuumba alistarehe, alifanya kazi siku sita akapumzika. Lakini wewe unasema ya kwamba Mungu kama alikosea, siku hii ndio tunapata kuliko siku zingine. Siku ya Bwana akaitenga tuweze kustarehe, lakini sisi binadamu tumegeuka. Ndio maana hatupati mibaraka kwa sababu ya nini? Tumenyang'anya Mungu mpaka siku yake, alafu unalia, oh, mimi sifanikiwi. Ufanikiwi kwa sababu umemnyima Mungu siku yake. Unaweza kusema hiyo ndio utaokota vizuri. Siku hii ilianza lini? Tunataka kuona hii siku ilianza lini? Mwanzo 2:1-3 inasemaje?
Mwanzo 2:1 hadi 3.
Moja.
Basi mbingu na nchi zilikamilika na jeshi lake.
Basi mbingu na nchi ilikamilika na jeshi lake.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na Mungu siku hiyo aliacha kazi yake yote ambayo alikuwa anaifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba.
akaacha kufanya kazi yake yote ambayo alikuwa anaifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu
akaitakasa kwa sababu
katika siku hiyo Mungu alistarehe,
katika hiyo sasa siku hiyo Mungu mwenyewe alistarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akaacha.
aliyoiumba na kuifanya.
Kama Mungu mwenyewe aliacha, sisi ni akina nani tuweze kufanya kazi hiyo siku ya Sabato? Sisi ni akina nani? Tunaona ya kwamba Mungu alianza uumbaji, alianza na siku ya Sabato, akafanya kazi, ikafika siku hiyo akapumzika. Mungu anahitaji watu wake ambao wanapumzika kama yeye mwenyewe alipumzika. Tusifanye kazi zetu siku hiyo. Ezekieli 20 fungu la 12. Ezekieli 12 alafu taruka ile 20. Hapo hapo.
Ezekieli 12
20 verse 12.
12 verse 20 ama
20 verse 12.
Ezekiel 20 verse 12, Biblia inasema hivi:
20 verse 12. Inasema
tena niliwapa sabato zangu
alitupa sabato zake. Bwana alitupa sabato zake
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na mwanadamu,
wapate kujua ya kuwa mimi
wapate kujua ya kwamba
Bwana ndimi niwatakasaye.
mimi ndiye Bwana niwatakasaye.
20.
20.
Zitakaseni sabato zangu,
Itakaseni sabato zangu, itakuwa ni ishara kati yangu na mwanadamu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi
tupate sisi sote kujua ya kwamba yeye Mungu
ndimi Bwana Mungu wenu.
ni Mungu Bwana Mungu wetu. Utaka kupokea mibaraka, pumzika siku ile Bwana aliagiza. Marko 2:27-28. Nataka kuona ya kwamba siku ya Bwana tumeipata ilianza lini, na hapa tunaambiwa ya kwamba tuweze kujua ya kwamba tunajuaje Sabato ndiyo siku ya Bwana Mungu. Tumepata
Marko 2:27 Biblia inasema, akawaambia,
inasema akawaambia. Yesu huyu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Hapo tunaona Mungu amezungumza na sisi na wana wa Israeli, ikakuja mpaka kwetu. Sasa Yesu naye anataka kuzungumza na wanafunzi wake, anasemaje?
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. 28.
28.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ndivyo mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tunaona ya kwamba Mungu Yesu mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye alianzisha Sabato. Siku ya saba ya juma ni gani? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ya saba ya juma ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mwanzo 2:1-3
Mwanzo 2:1-3 Biblia inasema, basi mbingu na nchi zilikamilika na jeshi lake lote.
inasema, basi mbingu na nchi zikakamilika katika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kazi zake zote alizozifanya.
akaacha kazi zake zote ambazo alikuwa anafanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo ya Mungu akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe,
Mungu alistarehe, akaacha kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
aliacha kazi yake yote ambayo alikuwa anaifanya. Siku ya saba, yaani siku ya Jumamosi, ndiyo siku ambayo Mungu anazungumzia, ndiyo siku ambayo tunastahili kuabudu. Tunajuaje Jumamosi ndiyo siku ya saba ya juma? Tunajuaje? Tunajuaje siku ya saba ndiyo siku ya juma? Mathayo 28
Mathayo 28
fungu la kwanza na pili inasema,
fungu la kwanza Biblia inasema, hata Sabato ilipokwisha,
hata Sabato ilipokwisha
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene
Mariamu na Magdalene
na Mariamu yule wa pili
na Mariamu yule wa pili walienda kutazama kaburi.
walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, walikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akapingiliza lile jiwe akalikalia,
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
na sura yake ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka,
Wale walinzi ambao walikuwa wamewekwa pale kwa kaburi ili Yesu asikuje kuchukuliwa, walipoona hivyo wakatetemeka wote,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu, wakawa kama wamekufa. Wako hapo, lakini wako hapo watu ambao wamekufa, lakini wako hai.
Malaika akajibu
Malaika akajibu
akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
akawaambia wale wanawake ambao walikuwa wamerauka asubuhi, akawaambia msiogope,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu
maana najua mnamtafuta Yesu aliyefufuliwa,
aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa.
aliyesulubiwa. Wao walikuwa wanajua kwa walienda, malaika akatoka akapingiliza lile jiwe, lakini wale wanawake walienda kutafuta mwili wa Yesu wampake mafuta.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa, amefufuka kama vile alivyowaagizia.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njooni mkatazame mahali pale ambayo alilazwa.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi Kwenda Galilaya,
Ametangulia kwenda Galilaya,
ndiko mtakapomuona.
Ndiko mtakapomuona.
Haya nimekwisha waambia.
Haya amekwisha, ile siku ambayo alikuwa amewaelezea ameshawaambia. Tunaona walienda upesi, wale mama walienda upesi kutoka pale kaburini.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini, kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Na wakaenda mahali pale wanafunzi walikuwa na hofu, walikuwa wanakusanyika, wakawapasha habari.
Na tazama, Yesu akakutana nao
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema,
akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia.
Wakati hawakuwa wanaamini ya kwamba wengine wakaenda wakamshika miguu, mikono, wakasujudia ni yeye.
Kisha Yesu akawaambia,
Kisha Yesu akawaambia, msiogope,
msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona.
Tuende kuwaambia upesi, tukutane Galilaya, ndio tutakapokutana. Tunaona ya kwamba Yesu alifufuka akashinda kifo, na tunaona ya kwamba hawa wanawake walikuwa wanaenda siku ya Ijumaa wakapata Yesu amesaa wekwa yale masaa ya kuwekwa manukato, na wakamla akaraswa, wakarauka asubuhi siku ya kwanza ya juma. Walipoenda wakapata hakika Yesu amefufuka. Tena siku ya ile Yesu alikufa ilikuwa Ijumaa, inaitwa siku ya maandalio, inayofuata ni Sabato. Ukiangalia Luka 23, Luka 23
Luka 23
anzia 53, 54,
54, Biblia inasema 53, akaushusha naomba nirudie, akaushusha akauingiza sanda ya kitani,
anzia 53. Wakaususa ule mwili wa Yesu, wakaifunga sanda,
akauweka katika kaburi lililochongwa
walikuwa wakamuweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani.
ambalo hilo kaburi alikuwa limelazwa mtu.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio,
na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata,
Na wale wanawake walikuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi
wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
56, Wakarudi wakafanya tayari manukato
56. Wakarudi wakafanya tayari manukato Na
na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe
siku ya Sabato walistarehe kama ilikuwa kawaida desturi yao,
kama ilivyoamriwa.
Vile ilikuwa inaamriwa. 24:1 na 2, hiyo hiyo Luka.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya Ijumaa ilipoanza kupambazuka,
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato,
walienda kaburini, walikuwa wanabeba yale mafuta na manukato walikuwa wanatengeneza,
Wakayaleta manukato walioweka tayari.
Walileta yale manukato walikuwa wanaiweka tayari,
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa
walipata lile jiwe limepingilizwa mbali na kaburi.
mbali na kaburi, Wakaingia wasione mwili wa Bwana.
Wakaanza kuingiwa na wasiwasi, kwa sababu wao walishuhudia Yesu akiwekwa kaburini, lakini wamekuja siku ya kwanza ya juma kutafuta, kuangalia, wakapata lile jiwe limepingilizwa aliko, wakaanza kuingiwa na wasiwasi,
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo,
kwa sababu walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya neno hilo.
tazama, watu wawili walisimama kaburi, nao wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliambiwa, kwa kuwa ni, naomba nirudie 5. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi,
Wao walipoona watu ambao wamevaa nguo nyeupe wakaingiwa na hofu, Waliambiwa,
kwa nini mnamfuata yeye aliye hai katika wafu?
mbona nyinyi mnafuata yeye aliye hai?
Hayupo hapa, amefufuka.
Hayuko hapa, amefufuka.
Kumbukeni alivyosema
Kumbukeni yale ambayo aliposema
nanyi alipokuwa akiliko Galilaya.
wakati alikuwa hai, alipowaambia mkutane Galilaya. Tunaona ya kwamba tunajuaje Jumamosi ndiyo siku ya saba ya juma? Tumeona vile Biblia ambayo inajieleza. Kwani Mungu alianza kuhesabu siku lini? Mungu alianza kuhesabu siku yake lini? Alianza Jumapili, Jumamosi au Jumatatu? Siku yake alianza kuhesabu lini? Kulingana na kitabu, kulingana na Mwanzo, hatutaambiwa, hatutaelezwa, lakini tukiangalia katika kitabu, katika Agano Jipya inaweza kutuelezea wasiwasi. Alianza siku ya kwanza. Hatukuambiwa siku hiyo ni lini, lakini Injili sote zinatuambia ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Hii ndiyo siku Yesu alifufuka. Hii ndiyo siku Yesu ambayo alifufuka. Ukiangalia hiyo kitabu cha Mathayo 28 fungu la kwanza na pili ambayo tumesoma, ukiangalia kitabu cha Marko 1:16 fungu la kwanza imetuambia. Tukiangalia kitabu cha Yohana 20 fungu la kwanza na la pili inaelezea siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, ndio Mungu alipumzika. Mbona watu wengi waanza juma kwa siku ya Jumatatu alafu wanamalizia siku ya Jumapili? Mbona watu wanaweza kuhesabu siku ya Jumatatu ndiyo siku ya kwanza? Mathayo 22 fungu la 29. Ni kwa sababu wengi hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Wengi wanahesabu hivyo kwa sababu ya kutojua maandiko na kutojua utamaduni wa watu ama utamaduni wa makanisa.
22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko
wala uweza wa Mungu.
wala uwezo wa Mungu. Watu wanaanza kuhesabu siku ya Jumatatu ndio siku ya kwanza. Hao watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na tena hawajui uwezo wa Mungu. Hawajui. Vipi watu hawajui maandiko na ili hali inasomwa makanisani kila wakati? Kwa nini watu ambao hawajui maandiko na ili hali maandiko inasomwa kila siku makanisani kila wakati? Fundisho linalosema ya kuwa siku ya Jumapili ndiyo siku ya saba ilitia watu wengi gizani kubwa lililo wasijue ukweli wa siku ya Bwana. Lakini maandiko hayasemi hata kidogo ya kwamba siku ya Bwana ya Sabato ni siku ya Jumapili. Ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna maandiko ambayo inasema ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya Bwana. Mwenye ambayo anasema na tena athibitishe katika maandiko alete, mimi nitampatia 1000 wakati ambayo atanithibitishia ya kwamba siku ya Jumapili katika maandiko ni siku ya Bwana. Hiyo assignment ni kidogo, mwende mjaribu, mkipata mtaleta. Kama ni saa hii nikupatie saa hii. Hakuna kutoka maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo, Genesis to Revelation, Usome kwa ukaribu. Hakuna siku ambayo utapata Jumapili ni siku ya Bwana. Hakuna. Hakuna kabisa. Watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko, hawajui uwezo wa Bwana. Ndio maana watu wanaendelea kupotea. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba siku ya Bwana ni siku ya Sabato. Tukiangalia katika kitabu ambacho tumeangalia, kitabu cha Kutoka 20 kuanzia fungu la 8 mpaka la 11. Amri ya 4 inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Amri ya 4 inasema hivyo. Katika zile amri 10, amri ya 4 ndio amri yenye mibaraka, siku ambayo ya kupumzika ni siku ya Bwana. Ukiangalia Biblia inaweka wazi, tunaona ya kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na hawajui uwezo wa Bwana. Ndio maana watu wengi wanakimbia, wanaepa amri ya 4 ya Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba utii amri zake 10. Wewe ilihali umetoa moja, unasema ya kwamba ni sisi tunajua vile tunafanya. Hii ndio inaleta changamoto katika dunia ya kisasa. Ni kwa nini Sabato siku ya pekee kwetu kwa Mungu? Tumepata ni agano letu na Mungu, ni agano. Mungu alibariki akapumzika yeye mwenyewe, alafu akastarehe. Sasa wewe ni nani ambaye unaitoa? Siku ya Sabato huonyesha Mungu muumbaji alivyoumba mbingu na nchi na chemchemi, samaki na vitu vyote vile alivyoumba. 14 Ufunuo 14 fungu la 6 inasemaje msomaji?
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele,
Inasema, alikuwa na injili ya milele,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
anawahubiri wale ambao wakaao juu ya nchi na kila taifa, lugha na jamaa.
na kila taifa na lugha na jamaa.
Huyu malaika alikuwa anapitisha ujumbe ili watu waweze kujua uwezo wa Mungu na waweze kujua maandiko, lakini ilihali watu wamesahau, wameanza kufanya mambo sawa, wanasema ya kwamba wao ndio wanajua kuliko Mungu, wao ndio wanajua kuliko Mungu. Kutoka 31:12
Kutoka 31:12 Biblia inasema,
inasema, Kutoka 31:12.
Bwana akasema na Musa akamwambia,
Bwana akasema na Musa akamwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli
wewe nena na wana wa Israeli na kuwaambia,
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu,
hakika mtazishika sabato zangu,
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi
ni ishara kati yangu na nyinyi
katika vizazi vyenu vyote,
katika vizazi vyenu vyote,
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
ili tupate kujua yeye ni Mungu, yeye ni Bwana.
niwatakasaye ninyi.
Anatujua, anatutakasa sisi tuweze kuelewa maandiko ya Bwana inasemaje. Sabato huonyesha ukombozi kutoka utumwa wa dhambi. Kumbukumbu la Torati 5:15 na Wagalatia 5:1.
Kumbukumbu la Torati 5:15 Biblia inasema, nawe utakumbuka kwa kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
15 inasema, wewe utakumbuka kwa kuwa wewe umekuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako
na kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko
alikutoa katika utumwa
kwa mkono wenye nguvu.
Wenye nguvu
na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike.